Hivyo tumefurahi sana, waendelee kulinda maduka ya watu, waendelee kulinda wananchi. Hiyo ndio furaha yetu sisi wananchi. Kwa hivyo sio tu Sabasaba, muendelee kulinda hivyo hivyo, sio kukaa kwenye sehemu za starehe huko na kunywa pombe. Tunataka muendelee kulinda wananchi hivyo hivyo. Kwa hivyo ndugu zangu, na pili nimemsikia Muliro akisema, Muliro alisema hivi polisi kwa barabarani sio shida, waandae wananchi na mali zao. Sijasikia amesema kwamba amekataa maandamano. Kwa hivyo tunataka jeshi la polisi lije liwalinde waandamanaji wanapoandamana kwa haki, kupigania haki yao, kwa sababu sijasema mmekataa maandamano, mnaunga maandamano. Muliro ulisema wanalinda maduka, wanalinda mali za watu. Kwa hivyo basi sisi Sabasaba tunahitaji ulinzi wenu barabarani, na bila ulinzi wenu, na sisi mtakavyokuja ndivyo tutakavyopokea, na tuko tayari, tuko tayari. Kwa mara ya kwanza niko Tanzania, tumeshashinda, tumeshashinda. Sisi ndio tunaozungumziwa. You cannot speak someone who has no impact in your life. Sisi ndio tunaozungumziwa. Huwezi ukamwongea mtu ambaye hana impact kwako, hana impact kwako. Live zote ni maandamano, live zote ni maandamano, kata maandamano wanatuongea sisi. Mwigulu Nchemba ni maandamano, ukienda popote pale ni maandamano, serikali maandamano. Kwa hivyo inamaanisha kwamba sisi ni washindi, tusikate tamaa. Wanatuongea, sisi ni washindi. Waendelee kutuongea, wanatuongezea credit, wanatupatia nguvu na population. Kwa hivyo wanaharakati wote tujipongeze. Mwanaharakati wote ambaye ameplay big role katika kupaza sauti kwa ajili ya Sabasaba, Mungu ambariki sana, kwa sababu ameleta impact kubwa kwenye nchi yetu, ameleta mabadiliko na Watanzania tunashukuru sana kwa kupokea siku ya Sabasaba, maana imesababisha majamaa harari hayarari. Chalamila anaongea mpaka mishipi na vimba ko Chalamila anaongea mpaka mishipi na vimba, kama alikuwa anaongea ni kama anataka kujinyea, limeongea ni kama linajinyea, linaongea linataka kulia, linalinda chakula chake. Swali namba 2, mmemsikia Samia akiongea? Mmemsikia Samia akiongea? Sasa kama Samia aliongea tarehe 29 tukatoka, na alisema kwamba yeye ndiye amiri jeshi mkuu, hakuna cha nyinyi wala nyonyonyo, lakini wanaandamanaji walitoka barabarani. Chalamila ni nani? Tusiandamane wa Tanzania? Huzi Chalamila? Chalamila hana impact yoyote kama amiri jeshi mkuu mwenyewe anaogopa. Vipi tena hapa? Kwani kama nimeshushwa?
Upo, upo.
Oh, naona kama akaunti kameenda. Nilikuwa nimesha.
Follow hizi account hapo juu Trump upo. Tuendelee.
Sasa. Kwa hivyo ndugu zangu, sisi ni washindi ndugu zangu. Na Samia alijikoroga mwenyewe. Wahenga walisema kwamba nguruwe hujikanga kwa mafuta yake mwenyewe. Samia alisema hivi, hawezi zima internet. Na aliwaita mabalozi akamwambia, me I'm sorry, it will never repeat again. Never shut the internet again. Na mwenyewe aliongea. Sasa tuna nguvu ya mtandao ndugu zangu, hakuna internet itakayozima, hakuna mtandao utakaozima. Tupo free sisi, tutese kwa zamu Sabasaba, tutese kwa zamu. Na mimi niombe waandamanaji wote, chukua sabuni yako, tuende tukogelee kwenye maji ya kuwasha. Yaani zile ni kodi zetu, tunataka ile maji ya kuwasha. Nimeona magari ya kuwasha, tuende tuogelee, twende tuogelee ndugu zangu, tukaogelee. Tunataka tutesti, tunataka tutesti, na watakavyokuja wao ndivyo tutakavyopokea. Kaka Nuruvaz, mimi nashukuru sana pia nikushukuru kwa kupigia simu, kwa kuwapea taarifa. Mungu akubariki sana, umefanya jambo la maana sana na wanajua zimewafikia. Hivyo sisi jamani, na mimi naomba kitu moja ndugu zangu, nikimalizia, hakikisha kama ni mwanaharakati, hakikisha kama ni mwanaharakati umewatengeneza kina Trump mwingine, umewatengeneza kina Nuruvaz wengine, yoyote akigeuka anakuwa na replacement. Kuna kuwepo na replacement kwamba huyu akiondoka sio nianze kukata tamaa nilielie. Tuwatengeneze watu, tuamshe watu masikio, tupee watu akili, wawepo wengi wanaharakati, wawepo wengi, tuzidi kuamshana Tanzania, tukomboe nchi yetu. Ndugu zangu wa Tanzania, nchi yetu au kifo tutashinda. Mimi sitaki niongee mengi sana, maana wachangiaji ni wengi. Kaka yangu Nuruvaz, nashukuru kwa nafasi yako. Sabasaba imefika bado siku. Asante sana.
Shukrani sana Trump.
Asante.
Shukrani sana. Yaani tunataka kila mmoja ambaye anasikia sauti ambayo tunazungumza hapa, kila mmoja ujue kabisa maandamano ya tarehe 7 ni kitu ambacho kiko planned. Ni kitu ambacho kiko. Wanaharakati nisikilizeni, wanaharakati ambao mmebakia, achaneni na hao wengine nani, achaneni na hao nani mtori mtori. Wanaharakati ambao mmebakia, kipindi ambacho tumebakia ambacho tupo sasa hivi ni kipindi cha kushikana sana, ni kupeleka moto kuliko unavyofikiri. Yaani Ruge, kama hujawahi kupeleka moto, peleka moto to the max, to the maximum. Trump, kama hujawahi kupeleka moto, Peleka moto, yani kuliko unavyofikiri. Uhuru, kama hujawahi kupeleka moto kwa hizi siku ambazo zimebakia, kama hujawahi kupost, kama unaweza kupost hata mara 10, posti. Wakumbushe Watanganyika. Watanganyika wanaelewa kazi tunayoifanya. Ruge, Watanganyika wanaelewa kazi unayofanya. Uhuru, Watanganyika wanaelewa kazi unayofanya. Trump, Watanganyika wanaelewa kazi mnayofanya. Wanaharakati wote ambao mko hapa, wote ambao mko hapa, Watanganyika wanaelewa kazi mnayofanya. Je, kazi unayofanya Watanganyika wanaielewa. Sauti ya ukombozi ni sauti ambayo inatakiwa, ni sauti ambayo hakuna mtu ambaye hataki kusikiliza kwa Tanzania. Hakuna mtu ambaye hataki kusikiliza. Iwe mfanyabiashara, iwe mkulima, hakuna ambaye hataki kusikiliza sauti ya ukombozi. Sasa sisi ni sauti ya watu ya wengi ambao wamezibwa, wengi ambao wamefungwa, hawezi kuongea. Na nisikia? Sisi ni sauti ya watu wengi, ya Watanzania wengi ambao wamekuwa ni matondogoso tayari, tayari wameshabebeshwa utumwa na Samia. Yule unanisikia? Wewe ambao unasema hatutaki ushoga, umesikia kuna mtu anatangaza ushoga hapa? Kama nenda kamwambie Samia hayo mambo kwamba hatutaki ushoga. Sorry. Kamwambie Samia kwamba hatutaki ushoga kwa sababu yeye ndo ambaye ana entertain. Kwa hiyo watu wa CCM, niwaambieni tu ukweli, kama mko hapa, jikazeni. Jikazeni, jishikilieni kabisa, shikeni hizo breki vizuri kabisa, jishikilieni, jishikilieni tu kwa sababu hatutawavumilia. Sasa hivi hatuvumilii upumbavu. Wewe jishikilie, maana tunajua mnatamani kutusikiliza lakini mna midomo michafu. Yaani mna midomo michafu lakini mnatamani kusikiliza. Jikazeni. Maana kuna watu wana hasira kali hapo chini. Je, sijui yuko wapi? Je, nikupe panga sasa. Mwanangu Ruge. Ruge, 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 Ruge baba, Ruge, Ruge.
Sasa kwa sababu mitaa imekubali
Mitaa imekubali baba.
na kwa sababu mitaa imekubali kwamba lugha ni ile ile Sabasaba, na tukiongea Sabasaba watu wanachukia, wananuna. Sasa unanuna nini wakati tunakupambania wewe ndugu yangu? Nani anataka kuendelea kuishi kwenye utumwa? Nani anataka kuendelea kuishi kwa kutekwa? Maisha yako mkononi unayashikilia kila saa, unaishi hata kwenda kunya inabidi uage mzee sasa hivi Dar es Salaam. No, nielewe ndugu yangu, kwenda chooni kama unaishi vijijini na unapiga nondo inabidi uiage familia, bwana, naenda chooni wazee, naweza nsirudi. Nani anataka maisha hayo? Ni nani anataka maisha hayo? Kuba babake. Tumesema sisi hatutapiga goti, hatutapiga goti kwa mtawala yoyote kumlamba kende zake eti sisi, kwa sababu kwa kitu kilichoandikwa, maandamano ni haki yetu wazee. Na mimi naongea kama Mtanganyika sasa, kwa sababu nilizaliwa Mtanganyika, nitakufa Mtanganyika, nitaendelea kupambania haki. Lugha hizi tunazoziongea mtaendelea kuzisikia. Sasa hebu tuongee mambo haraka haraka ya kuchekesha. Baada ya maseneta wa Marekani kukiwasha, baada ya maseneta wa Marekani kukiwasha ile walivyokiwasha, walivyoongea, serikali ya Tanzania ilikuwa imeajiri watu wa kuisafisha serikali hiyo. Walikuwa wanamlipa jamaa mmoja dola 40,000 kumsafisha Samia huko nyuma. Walikuwa wanamlipa dola 40,000 kwa mwaka, ambayo sijui milioni ngapi za Kitanzania, milioni sijui milioni 90 au 80, I don't know. Sasa kutokana na maseneta wakaja juu wakasema okay, hiyo hapana, tunasimama na Watanzania. Maseneta wa Marekani wote wamesema wanasimama na Watanzania na Watanganyika wote ambao wameuawa. Serikali ya Tanzania hivi karibuni, siku nne zilizopita, kuamkia jana, imeajiri mtu mwingine, imeajiri watu wengine wanaishi Washington DC, inawalipa hela za Kitanzania, imeongeza dau, inawalipa hela za Kitanzania bilioni 700, bilioni 788 na kitu hivi na ushe. Mmenisikia Watanganyika nyie ambao mnasema kataa maandamano? Mmenisikia Watanganyika nyie ambao mnasema kataa maandamano? Yaani Samia wameajiri watu huku Marekani wa kuwasafisha. Yaani tukipeleka zile video kwamba Samia ameua, watu waje waseme hapana hajaua, hii si kweli, Tanzania ni vizuri sasa hivi, amani ipo, demokrasia inafanyika, vyama vya upinzani vinafanya kazi, hebu punguzeni makali maseneta. Wamewaajiri watu wa kuongea hivyo, wanawalipa kwa mwaka bilioni. Alafu wewe ndugu yangu unakaa wapi kule? Unakaa Mbwinde ndani ndani Dodoma kule, hata kabarabara kwa kufika nyumbani we, hata ukienda hospitali ni shida. Unaona haya ndio mambo tunayoyapambania. Yaani muuaji inabidi ajisafishe. Na taarifa kwa muuaji.
Wewe Samia Suluhu Hassan, hela ulizoibia Watanzania hawa, wewe bibi wewe, tutahakikisha hela hizi zote unakufa maskini. Utawalipa watu na kuajiri watu kujisafisha mpaka unakufa. Sasa hawa ni wachache. Sasa sijui huko Ulaya mmeshapelekwa ngapi? Kwa Marekani huko tuna, lakini watu watachukua hizo hela, hela za Watanzania. Ndugu zangu Watanzania, tuna haki ya kupambana, lakini vile vile maandamano ni haki yetu yaani ni haki yetu, imeandikwa kwenye katiba. Mtanzania yoyote ana haki ya kuandamana. Yaani itategemea unataka kuandamana mara ngapi. Ukitaka kuandamana mara 10, 20, 30, ni haki, imeandikwa na imewekewa signature kwenye katiba. Ni nani anaipinga hiyo katiba? Katiba lenyewe ili bovu bovu hili, lakini waliona hii ngoja tuachie wananchi. Sasa nani ana, unajua sisi tumekataa unyumbu wazee, unyumbu ambao tumeuishi tumeukataa. Ukiwa fisadi tutasema kama ulivyokuwa fisadi. Yule Msukuma, yule mbunge Msukuma, kuna kitu amekiongea kwenye interview moja. Yule mbunge Msukuma anasema Oktoba 29 wazee wa kuchoma choma walitaka kuchoma mabasi yake, wanayajua, wakataka kuchoma kituo cha sheri. Hii interview nimeisikiliza vizuri leo yani. Akasema kuna kundi la vijana wa Gen Z wakatoka, wakaja wengi, wakasema msichome hiyo, huyo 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 ana shida sana, huyo ana shida sana.
1 kg.
Yeye mwenyewe anaongea kwa mdomo wake, na hili
1 kg is equal to two half kg.
nilipinga, wanajua ni nani ameiba ni nani. Kwa hiyo viongozi wa serikali ni lazima mkae tayari. Watanzania, haya maandamano wanajua kwamba kweli wamefikishwa sehemu. Sasa ndugu yangu, nyewe mnataka nini wazee? Mnataka nini? Kila kitu kiko upande wetu, CCM wenyewe. Mimi sikutegemea kama haya maandamano watayatangaza haya CCM. Wameyatangaza. Wameyatangaza kweli kweli, yani mpaka kufika leo nacheka kweli na furaha. Hakuna kitu ninachofurahi kuona ile time tuliopewa ya kutangaza the way wanavyoyatangaza. I'm so happy man. Yani sikutegemea kama ngoma ingesogea namna hii. Ghafla imesogea. Hii yote inatueleza kwamba Mwenyezi Mungu ni Mungu tu, yuko upande wetu bado. Na sisi tutasimama mpaka haki ipatikane. Yani niwaambieni ukweli Watanganyika mlioko nyumbani ambao hamwezi kuongea. Sisi tutakuwa midomo yenu. Sisi tutasimama kwa niaba yenu. Sisi popote mlipo na sisi tupo. Juzi tukatoa tangazo kwenye Clubhouse jana, tukapiga sana makelele kwamba dada Neema Chozi alitekwa. Neema anaitwa Neema Chozi na Neema Chozi, Neema Chozi anakujaga hapa, alitekwa. Alitekwa tarehe 29 kuamkia tarehe 30. Asilimia tu. Jana jeshi la polisi la Geita limebidi liende kumtoa kwenye kula alipokuwa amemteka, limemleta na kutangaza kwamba Neema Chozi anaitwa Neema Chozile, sijui Chozile, hajatekwa, tuko naye tunamshikilia na tunamfanyiana mahojiano. Nikasema haki inashinda kwa baba. Hebu piga kinanda Nuru bwana. Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Ni sauti ya Mungu. Kwa hiyo kuamkia leo jeshi la polisi Geita limekiri kwamba liko naye, lakini tunajua jinsi walivyomtia uchi wa mnyama na nini, mambo mengi ya udhalilishaji walimfanyia. Sasa badala ya sauti za wengi inaanza, jeshi la polisi limesema tuko naye tunamhoji kutokana na vitendo vya uhalifu. Hii tuseme tu ndugu zangu, uweze kushindana na wananchi ukashinda hata siku moja, haijawahi kutokea. Hayupo atakayeshinda hiyo vita, hajazaliwa kwenye nchi hii. Huwezi kushindana na watu. Nguvu ya watu ni nguvu ya Mungu, nguvu ya watu, sauti wengi ni nguvu ya Mungu. Huwezi, huwezi wazee. Sisi tunapambania haki za Watanzania, tunapambania haki za Watanzania, Watanzania wote wanyonge ambao wameteswa na mifumo hii, tunawapambanieni. Sisi ni sauti yenu, sisi ni ndugu zenu. Hatutakubali, hatutalala, hatutafanya chochote mpaka haki imepatikana. Mimi kwa kumalizia niseme, kwa sababu Nuru kasema kuanzia sasa hivi tupeleke moto. Wallahi tutapeleka moto. Mwenye taarifa, mwenye sijui nini, mwenye kila kitu, tutembelee kwenye peji zetu, tupeleke moto kweli kweli. Hizi ndo nyakati za kusimama na kuhesabiwa.
Na ukweli tutahesabiwa, na tumeshashinda kama alivyosema Trump, tumeshashinda na tutaendelea ushindi. Tanzania kama Watanganyika tutasimama na haki itapatikana bwana. Bwana, nashukuru sana bwana Nuru, tuendelee na mapambano bwana, tuko pamoja sana ndugu yangu.
Respect my brother, thank you so much. Na nathamini sana mchango wako, nathamini sana mapambano ambayo unayafanya, na Mungu akutie nguvu.
Asante sana.
Usiage mashindano kama walivyoaga watu wengine. Na mimi nakuombea Mungu akutie nguvu sana. Inshallah, na Mungu atatubariki na Mungu atatulinda.
Asante. Asante, asante sana.
Asante ya nini tena bwana?
Asante sana, asante sana. Nilikuwa nataka kuongea Brother Nuru.
Sasa ungesubiri kwanza nikukaribisha sasa kaka.
Au usipewe nafasi?
Unaanza kaka unamzuka. Yaani haki unamzuka kinoma.
Na hasira, na hasira she, na hasira. Yaani mimi naposikia neno utekaji na hasira mara mamake. Mimi na hasira.
Yaani umeanza kusema asante sana na wakati namwaga muda ndugu yangu. Haya, karibu ndugu yangu, karibu eh?
Asante sana ndugu yangu, asante sana.
Wenzetu.
Mimi nashukuru sana, nashukuru sana Brother Ruge, nashukuru sana. Ndugu yangu, mimi nisikufiche, familia mliopo hapa, wanaharakati wenzangu na wapambania haki, mimi nimekuwa ni mzalendo katika taifa langu na nimekuwa ni mzalendo katika maisha yangu, kwa sababu haya ninayoyaona huwa nayafikiria mara mbili, kwa sababu nayageuza mara mbili, kwamba laiti angekuwa anatekwa ndugu yangu, laiti angekuwa anauawa ndugu yangu. Hakuna kifo ambacho kiliniumiza kama kifo cha Alphonce Mawazo. Kiliniumiza mpaka leo, huwa najaribu kuangalia picha za Alphonce Mawazo, huwa naumia sana. Najiuliza angekuwa ni kaka yangu, angekuwa ni ndugu yangu, alafu one day leo mtu anatokea mjinga mmoja tu anasema mnaandamana kwa sababu ya nini? Nini mnachodai? Nini mnachokitafuta katika kuandamana kwenu? Ni kitu ambacho kinaniumiza sana. Kwa hiyo na ndio maana nasema Brother Nuru kwamba naumia. Yaani namzuka kiasi kwamba huwa nikikaa hivi mpaka nasema Emu Mungu, naomba ili tunalotaka kulifanya lifanikiwe. Tunapoona watu wanarudi nyuma kama hao wajinga ambao tumeona siku mbili tatu wametoa kauli zao za kipumbavu. Leo jana na juzi nikamwambia Mungu, naomba tufunge kinywa, tuliobaki sisi bado tuna nafasi ya kulikomboa taifa. Bado tuna nafasi ya kulikomboa taifa na bado taifa linatuhitaji. Sasa nachotaka kusema kitu kimoja. Ujumbe wetu, taarifa zetu, mikutano yetu, vikao vyetu vinasikika. Yaani sio chini mpaka juu. Watawala wanaelewa kwamba Watanganyika nini wanakitaka na nini kinafanyika. Na ndio maana hizi baadhi ya kauli hata za huyu Katambi. Katambi bwana ni mtu ambaye yani sitaki nimzungumzie sana, lakini kwa kauli alizozitoa Katambi na jinsi ulivyofanya Brother Nuruvazi, umefanya kitu ambacho clear kabisa. Kwanza umefuata taratibu, umeandika barua, umewapigia simu tena macho kwa macho. Bana, simu hiyo 1 2 3. Mimi nachotaka kuongea kitu kimoja. Ndugu zangu wa Tanzania, hakuna mtu atakaye kuja kuwainua Watanzania mlipolala. Hakuna. Hakuna mtu atakaye kuja kuwashtua nyinyi Watanganyika mlipolala. Hakuna. Zaidi ya sisi wanaharakati ambao mnatudharau kwamba nyinyi mnapiga kelele mkiwa nje, nyinyi mnapiga kelele mkiwa wapi. Sikia nikwambie, sio kwamba kila mtu unaweza kujua sehemu alipo kwamba ajitambulishe yuko sehemu gani, lakini nataka niwaambie kitu kimoja. Taifa linakuelekea kwa sasa. Tusipoamka sisi Watanganyika, tusipoamka sisi wa Tanzania, hivi inafika hatua leo hii tunaambiwa kwamba unapoenda guest uende na kitambulisho kwa cha mpiga kura. Hii ni haki kweli kwenye taifa la Tanzania? Tumefika hatua hiyo. Unapotoka kwenda guest na mpenzi wako kwa raha zako, umeamua kwamba leo ngoja nilale, au mimi nimeamua kusafiri safari zangu nilale guest, naambiwa nitafute kitambulisho, niwe na kitambulisho cha kulala guest. Kweli hii nchi tunapelekwa wapi? Hii nchi tunapelekwa wapi? Haya, hatujawahi kushuhudia kesi yoyote ambayo imefanyika ya Watanzania kutekwa, kupigwa, kufanyiwa vitendo viovu ikashughulikiwa kisheria, hakuna, na watu wakachukuliwa hatua, hakuna. Lakini sisi wenye kesi za nyanya, kesi za mboga mboga, mara mkulima wa bangi, mara si kafanya hivi, kesi zetu zinachunguzwa kwa umakini na majibu yanapatikana. Kwa nini kesi zote za wapambani wasema kweli kwenye nchi ya Tanzania hazitolewi majibu? Umewahi kujiuliza ukiwa na akili timamu wewe Mtanzania uliyekaa hapo? Umewahi kujiuliza?
Watu wanapotea, watu wanauawa. Umewahi kujiuliza kwamba hivi linalotokea halina majibu, kwamba hatuna jeshi la wananchi, hatuna jeshi la polisi, hatuna usalama wa taifa? Ndugu zanguni, tuna haki ya kutoka tarehe 7. Tuna haki ya kutoka tarehe 7 kwenda kudai nchi yetu. Kuna watu wanatuambia kwamba mnadai nchi yenu, nchi gani mnadai? Tunadai nchi yetu. Sisi ni Watanzania, hatujazaliwa nchi zingine kwamba tuendelee kuishi. Hata hao mnaosema wako nje ni kutokana na usalama tuliokosa katika taifa letu. Katika nchi yetu tumekosa usalama wa kuishi. Tumekuwa kama wakimbizi kwenye nchi yetu. Watu wanatekwa, watu wanauawa. Alafu leo hii kuna mtu hajui hilo swala. Tunaenda mwezi wa ngapi mpaka sasa hivi hatufahamu Polepole alipo. Hivi jiulize tu Mtanzania uliopo hapa chini, Humphrey Polepole, Humphrey Polepole, Humphrey Polepole, toka naanza kuingia kwenye harakati maisha yangu huwa nilimwamini sana Humphrey Polepole. Kwa sababu gani? Humphrey Polepole wakati akiwa balozi nchini Malawi na kabla hajawa balozi nchini Malawi, mimi nishakutana naye macho kwa macho, macho kwa macho na Humphrey Polepole. Sasa leo hii unaambiwa mtu kama Humphrey Polepole eti amepotea. Mimi binafsi nimeumbwa na moyo wa kuwa na huruma, nimeumbwa na moyo wa kupenda nchi yangu na taifa langu. Naumia napoona hili swala linaloendelea. Sasa hivi tumeshindwa kuwa biza na kukamata majambazi na wahalifu, imefika hatua tunauana kama kuku. Dereva wa Heche tunakuta ameuawa na jeshi la polisi linasema kwamba limemkuta amekufa.
Fanya hivi sijakosa.
Yaani halina mwongozo, halitupi taratibu za kisheria za nchi zinavyotaka kufatwa. Mpaka sasa hivi kesi ile, mpaka sasa hivi bado kuna kitu ambacho hakina majibu kwa sisi wa Tanzania. Sasa unajiuliza, kati yetu hapa nani yuko salama? Nani yuko salama? Kama wewe mwana CCM ambaye unaongwa vijisenti unaona uko salama, sawa, lakini Humphrey Polepole utambue kwamba alikuwa ni mwana CCM, lakini leo hii hana usalama. Hatujui alipo, hatujui anafanyiwa nini, hatujui anafanyiwa vitendo gani. Kwa nini wewe usiamke leo tunaposema maandamano tarehe 7? Kwa nini wewe usiamke tunaposema tuende tukapambane taifa letu? Kwa nini usiamke? Sikia nikwambie, mimi huwa naishi kwenye falsafa ya kwamba hata nikifa mimi, kama alivyotoa kauli ya John Heche, hata nikifa mimi, nyinyi wengine songeni mbele. Ndugu zangu, kifo kipo na kitakukuta tu hata usipotoka. Tarehe 29 waliopigwa risasi wote walitoka kwenye maandamano. Watu walipigwa risasi wakiwa kwenye majumba ya video. Watu walipigwa risasi wakiwa wanatoka kusaga unga. Wewe leo hii tunakwambia tokeni, twendeni tukalipambania taifa. Watu wa Mbeya, watu wa Mbeya nawaombeni sana.
Ni nani haki haki haki, dakika chache.
Sawa.
Naombeni
Jamani.
wapigania haki, wapenda haki wote, kwa sababu naona tumejisahau sana. Naombeni dakika mbili, dakika mbili, dakika mbili. Tap screen. Mute kwanza kidogo nani, tap screen tufike 120,000. Naomba watu wote tap share live. Dakika chache. Tap wote screen share live. Alafu kama kuna mtu ana namba za afahamu akaunti ya Sama mshare. Naomba dakika chache, tufike 120. Sababu tunazembea sana, ndio maana akaunti zinachukuliwa. Tap screen, repost wote, let's go. Let's go. Let's go. Watu wote tap screen, naombeni tumfollow Uhuru hapo. Follow ni Uhuru, follow account za wanaharakati hapo wote, follow kila mtu hapo. Itabidi tuhimizane sasa, maana hizi account zinabeba beba kizembe. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Let's go, let's go. Tunaona tukihimizana watu wanatap.
Kaka J, unanishare live na mimi niko hapa hapa rafiki yangu.
Acha kushare jamani, tap screen, tap screen, tap screen, tap screen.
Tushavurugwa dadangu, tushavurugwa kabisa, wala usishangae.
Watu wamechoka na maisha haya. Mshare mpaka Samia, share mpaka Samia Suluhu. Mshare Mwigulu Nchemba.
Uko
Let's go, we can do this guys. Let's go. Share Mwigulu Nchemba, share Makonda, share nani mwingine? Share kataa maandamano wote waje. Tunawaruhusu mje, kataa maandamano wote njoo.
Na kuita wewe
Mother Fanta. Woo!
Afrika. Ile goma mwanangu lilitiki sana. Repost! Repost! Let the battle begin! Woo! Nyie kupigania nchi ya nyie ni utamu sasa. Nyie kupigania nchi na raha yake. So unaona namba inaongezeka. Tap screen, let the battle begin. Hapo Mwigulu anatamani angenipata anichinje tu. Utafanikiwa babangu.
Madam alikwambia babako kwa
Woo! I love this game. I love this battle. Afu hii nyimbo mwanangu inachezeka kwa namna yoyote tu ile. Yaani unaweza kukaa zako tu mahali unapiga zako nani. Wajerumani tunapambana nchi yetu. Watu ni wewe. Unacheza tu kama kichaa kichaa. Umechafukwa tu yale, umechafukwa tu. Umechafukwa, kumbuka Mwigulu Nchemba mzee anatuibia pesa zetu, Samia ameua ndugu zetu. Unacheza kama kichaa tu. I love my country man. Woo! Kikumbuka Samia alivyopiga ndugu zetu za kichwa. Yaani mzee, mimi saa nyingine nakaga mahali napiga ukunga nasema "Ui!" Tap screen, tap, we can do this.
Una nini?
Tap screen. Nikikumbuka alivyotufanyia Watanganyika, nakaga mahali napiga ukunga nasema why? Wui! Wui! Kanuru hujamlia mambo. Na nimepanga siku moja nitatoka hapa. Nitatoka hapa nitaenda Berlini. Nimebeba bango naenda kwenye bunge la Berlini, naenda kupiga ukunga pale juu. Napiga ukunga wa kutosha. Naenda pale napiga ukunga. Nasema you guys,
Hiyo nzuri, tena fanya haraka.
napiga ukunga, naenda nashika bango nasema hivi, kwani nyie, kwani
Inabidi usichelewe, inabidi usichelewe.
mbona nyie mko na mko Wajerumani wana partnership wanaita partnership.
Leo mmechelewa
Kwa nini nyie mko na partnership na Watanzania na wanawaua Watanzania?
jana, kuchelewa
Alafu Wajerumani wako wengi sana Tanzania, unajua eh?
ishapigwa.
Wajerumani wako wengi sana Watanzania kule Tanzania wanaishi.
Kanuru, siwapitishie tangazo. Waliokuwa nje ya nchi na nyie lazima muandamane huko huko mlipo na mabango yenu.
Woo! Samia, you must leave. Yaani Samia lazima utoke. Guys, I see the victory. Nakwambia.
Mimi
Tunaandamana, tunaenda Ujerumani kuandamana jamani.
mwenyewe binafsi yani Sabasaba naanza maandamano
Safi.
Na we Saudi Arabia utuunge mkono.
hapa hapa kambini. Usiulize kambi gani.
Tapu, yani msimcheleweshe pumbavu yoyote ambaye anatukana hapo chini.
Yaani.
CCM, kama mnakuja mnasikiliza, kaeni hapo chini, tulieni. Tulieni tuwapige dozi. Tulieni. Waziri wenu ameshakubali maandamano. Waziri wenu wa mambo ndani ameshakubali maandamano. Tumefuata sheria zote.
Waziri amekubali, waziri amekubali. No, ongea hapo chini muache.
Waziri wenu ameshakubali maandamano. Nisikilizeni niwaambie kitu kimoja. Sikilizeni nyie ni makahaba wa nani? Wa Samia, makahaba wa siasa. Maana nyie ni makahaba. Nyerere alishasema mna umalaya umalaya. Sababu mkishapewa shilingi mbili mbili tatu mnasahau mpaka Watanzania wenzenu. Mwenzeni sikilizeni. Nisikilizeni. Mpuuzi mwenzenu amekubali kwa sababu tumewapelekea moto, wamegundua kwamba matango pori wanaowalisha kusema kwamba eti maandamano ni udhaifu, ni uhaini, wamegundua kwamba hiyo hoja ni ya kidhaifu sana. Sijui unanisikia? Hasa ndio maana amekuja hapa ameamua kutangaza kwa shingo upande, anasema hicho kitu kinachodaiwa kwamba ni maandamano ikifuatwa kisheria. Kumbe wanajua kumbe yako kisheria. Kwa nini wapandikizie waseme kwamba ni uvunjifu wa amani? Muwe mnafikiria nyie ma UVCCM tunawatetea na nyie malaya nyie. Mmekaa kimalaya malaya tu. Tunawatetea kila siku. Mnaogopa nini? Hakuna, sikilizeni, sisi wanaharakati tunaweza, sisi wanaharakati tuna uwezo wa kucontrol Watanganyika wenzetu wasichome hata kijiko, kwa sababu wanaamini katika haki. Sasa nyinyi mnaogopa kwa sababu mnajua kabisa mkipelekewa moto vizuri, mnajua kabisa hata bunduki hazina nguvu kwenye kupelekewa moto.
Malaya nyie.
Haitaitoa.
Nani Haki yuko wapi tena?
Bwana Nuru. Nuru.
Kaka.
Sasa kesho ni kesi ya Mheshimiwa Lissu, si ndio? Inasikilizwa kesho alafu itaamuliwa, itafanyiwa maamuzi tarehe 6. Kwa hiyo Lissu tunaweza tukawa naye nje kwenye hizi siku mbili, atatusaidia tarehe 7 maandamano, kwa sababu kesho ndo wanaisikiliza alafu maamuzi yanafanywa tarehe 6. Sasa unasemaje sasa? Mahakamani, mahakamani, oi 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 oi. Mama, mama.
Huyu anasema ananiambia naongea nikiwa wapi shoga? Ananiambia mimi ni shoga. Panda hapa juu nikwambia naongea nikiwa wapi? Nakwambia naongea nikiwa kwenye ubongo wako uliojaa matakataka. Nikishape na kusharpen ubongo wako uliojaa virusi vya Samia, virusi vya akili ya Samia. Maana ubongo wa Samia ni kama kirusi. Ndio maana mmeambukizwa upumbavu, mnaona mbele yenu mnaona giza tu, mnachoona ni rushwa, mnachoona ni kuua, mnachoona ni kudanganya Watanzania. Ndio maana we are here to shape and sharpen you. Hamna kingine. Mimi I'm here specific to shape and to sharpen your brain, kwa sababu wewe hata wazazi wako wenyewe hawajakufundisha namna ya kuweza kuamua wenyewe mwenyewe mpaka uamuliwe, au kwa maana nyingine wewe hata ingekuwa inawezekana ungetafuniwa kama watu waoni kinyaa. Sasa I'm here to shape you na kukusharpen. Malaya. Mmekaa kimalaya malaya tu. That's why Baba wa Taifa aliwaita nyinyi ni kama malaya malaya. Sasa huu malaya umalaya tunaupinga kwenye ardhi yetu. Tunaupinga kwenye ardhi yetu. Hatuhitaji mamalaya ambayo wanaibagaza nchi yetu. Hatutaki. Tumekataa kuabudu masanamu. Samia, tumekataa kuabudu matondogoso wa aina yoyote. Nakwambieni mimi Nuruvazi nitakuwa point, nitakuwa wa mwisho. Nitakopo wa mwisho kuamini kwamba Tanganyika itazama. Nitakopo wa mwisho kuamini kwamba Tanganyika tu tumeshindwa kujikomboa. Nitakopo wa mwisho. Nitakopo wa mwisho. Na tutaenda kusherehekea anguko la CCM soon. Pumbavu. Pumbavu sana. Nani karibu? Nani? Arian, Iran, nani huyo? Iran. Chap chap kidogo jamani, tuchangamke. Ukipewa mic unaongea chap chap, usipoe. Tuwe chap chap. Yaani nikikutaja jina una chap chap. 632 unmute, ongea. Okay, huyu ashuke. Jamani, mimi leo sina muda wa kupoteza, mnajua eh? Sina muda wa kupoteza. I'm telling you. Wallahi lazim sina muda wa kupoteza. Nani je, najua ataongea baadaye. Sokwe mtu. Afu Haki mbona ameondoka? Ameondoka.
Nipo kaka.
Karibu kaka, una dakika 5.
Asante. Ndugu zangu wanaharakati, siku ile ndo inakaribia tarehe 7 mwezi wa 7. Ni muhimu sana kutoka. Tusichokijua ni kwamba tuko vizuri sana sana sana. Kutoka ni kuzisaliti damu za ndugu zetu waliokufa Oktoba 29. Walitoka kwa ajili ya kupambania haki, walitoka kwa ajili ya kudai katiba mpya, walitoka kwa ajili ya kuidai Tanganyika, walitoka kwa ajili ya kudai utekaji uishe ndani ya nchi yetu. Hivyo vitu bado havijaisha, na hakuna kiongozi yoyote alishawahi kutoka mbele ya hadhara na kusema au kukemea utekaji au kuongea kinaga ubaga kwamba tunafanyaje ili kupatikana katiba mpya. Ina maana tusipotoka kuendeleza pale walipoachia ndugu zetu waliokufa, tutakuwa tumewasaliti. Ni wakati mwafaka wa kutoka tarehe 7 mwezi wa 7, tunatakiwa tutoke. Hawa jamaa jinsi wanavyoonyesha dharau, wanaendelea kuteka. Tunatangaza maandamano kwenda kupinga utekaji, kudai katiba mpya, wao wanaendelea kuteka wale wanayeshawishi watu kwa ajili ya maandamano, wale wanayeshawishi watu wanayetangaza maandamano wanaendelea kuwateka. Ni jinsi gani walivyotudharau. Ndio maana inatakiwa tarehe 7 mwezi wa 7 tutoke kwa wingi, tutoke kwa wingi. Mimi nitatoka, mimi nitatoka, lazima niingie barabarani. Kwa hiyo naomba ndugu zanguni, vijana, wamama, wanawake, tarehe 7 ni lazima tutoke, ni lazima tutoke.
Bila kutoka tunazisaliti damu za ndugu zetu waliolala kule. Ni muhimu kufahamu kwamba kwa imani zetu sisi wa Kristo, mtu anapokufa unakufa mwili, lakini roho yake bado ipo. Ina maana wanaona wao wametangulia mbele, wamepigwa risasi, wamekufa, sisi tunarudi nyuma. Nashangaa jamani, vipi? Mbona kile tulichokianzisha kukidai hawaendelei kukidai? Tunaomba tutokeni, tutokeni kwa wingi siku ya tarehe 7 mwezi wa 7. Mimi ninajua kabisa kwamba safari hii hawataua watu, tuko vizuri, hawataua watu. Kwa hiyo ninawashauri vijana wa Dar es Salaam, mimi nitaandamania Dar es Salaam, mimi nitatokea Dar es Salaam. Tunaomba vijana wengi watoke, tuwe wengi, tukazijaze zile barabara. Tukiwa wengi hawatafanya chochote, lakini tukiwa wawili watatu wanaweza wakatudhibiti, lakini tukiwa wengi sasa hivi hawataua. Kiangalia Umoja wa Mataifa bado wanawaangalia wao, nchi za Ulaya zote wanatuangalia. Kwa hiyo tuko vizuri. Ninaomba sana tutokeni. Hawa jamaa tumeshawashika pabaya, tumeshawashika pabaya. Kama kawaida, maandamano yetu ni ya amani, ni ya amani. Ugomvi waanze wao, wakianza tunajua jinsi ya kuumaliza, lakini wakituacha kwa amani tutaandamana kwa amani mpaka pale mwisho. Tunachotaka vijana wengi watoke kwa wingi, twendeni tukaandamane. Hao wengine wanakataza kwamba pinga maandamano wamelipwa. Ninaye jamaa ambaye ninamfahamu kabisa kwamba wameandaliwa na CCM waingie kwenye mitandao kwa ajili ya kuambia watu msiandamane, kataa maandamano, wakawa wanapewa hela kwa ajili ya kufanya hivyo. Kwa hiyo sasa sisi tunayetaka haki ya Tanzania, hebu tutokeni jamani. Bila kutoka tunazisaliti damu za ndugu zetu waliolala, lakini utekaji utaendelea zaidi, manyanyaso yatazidi. Ni sasa watu waliokwenda vitani kisha wakachukuliwa mateka au wakashindwa vita, wale walioshinda vita watanyanyasa zaidi wale walioshindwa vita. Kwa hiyo sisi tukisema tukae kimya bila kutoka tena, ina maana CCM wataona kwamba ametushinda, Samia ametushinda. Kwa hiyo manyanyaso yatazidi, utekaji utazidi. Kama sisi tulianzisha harakati, ndio hatuko salama kabisa pasipo kutoka. Inatakiwa ni lazima tutoke. Tukishatoka ndio tunakwenda kukomesha kwamba tajua hawa jamaa tukiendelea na mchezo watatangaza tena maandamano siku nyingine, watatangaza tena maandamano siku nyingine. Embu tuwasikilize vilio vyao. Mimi ninachoomba jamani, embu tutokeni, tutokeni. Tunajua vitisho vingi, umeona maaskari wengi wameweka barabarani, lakini hayo yote ni kututisha ili yamkini tusitoke. Mimi najua hawataua watu, ninaomba tutoke kwa wingi, wote tutoke, twendeni tukaandamane tarehe 7 mwezi wa 7, asibaki mtu ndani. Wote twendeni tukajae barabarani. Wale wenye miji midogo ya pembezoni mwa miji wasogee kwenye miji mikubwa. Hauwezi ukaandaa maandamano, wengine waandamane pale Kibaha, wengine waandamane wapi, tusogee katikati ya mji tukaandamanie pale. Miji yote midogo twende kwenye miji mikubwa kwa ajili ya kufanya maandamano. Tuwe tayari kusafiri, tuwe tayari kwenda katika hiyo miji mikubwa ili twende tukatengeneze namba kubwa. Ndugu zanguni, nchi yetu inaangamia, nchi yetu inaangamia. Tena tumechelewa sana kufanya hizi harakati, tumechelewa sana kufanya hizi harakati. Kwa hiyo kwa sasa hivi tulipofikia ni pazuri, tusiache, tusiache. Ndio maana maombi yangu tarehe 7 mwezi wa 7 tuandamane, tutoke kwa wingi. Tukishatoka ndipo tunakwenda kupata ushindi. Ndugu zanguni, naomba niishie hapo na wengine waweze kuongea. Asanteni sana. Mimi lazima nitoke tarehe 7.
Shukran sana. Uhuru, I mean, Saudi Arabia kama unataka kuongea au J au Uhuru, mnaweza mkaongea kati yenu nyie, maana nyie siwezi, nyie ni wa hapa nyumbani, karibuni. Au kama mtataka niwaruhusu wengine waongee, it's okay. Naombeni follow account ya Uhuru. Nasisitiza follow account ya Uhuru kwa sababu anafunguaga live. Account zake zimekuwa zinabaniwa sana. Watu 496, kama hujafollow account ya Uhuru hapo chini, naombeni follow account. 1 2 3, let's go. Watu wote. Kama hujafollow account naombeni tu follow. Onyesha ushirikiano sasa hivi. Watu wote twendeni. Kama hujafollow account ni Ni wakati wa kufollow. Follow account.
Ona hii kitu kwa sababu gani?
Naweza nikidondoshwa hapa tutaenda kwake. Watu wote tu follow.
Sababu 1 iko chini ya hapa.
Shukran sana. Asante kwa ambao una follow. Asante sana kwa ambao una follow. Follow, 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 follow. Tap screen tufike 200. Asanteni sana, naona juhudi zenu. Mnatapu vizuri sana. Mnatapu vizuri sana.
Si ndio?
Tina karibu. No, Ushindi, Ushindi karibu.
Kiambiwa 1
Ushindi karibu. Ushindi karibu.
is equals to 200.
Ushindi asipokuwa kwenye kelele na ama live
Ingeambiwa 4 ninge times 2.
na block ya account.
Ona hii iko kubwa, lakini sasa hii iko chini ya hii.
Ushindi karibu. Ushindi asipokuwa kwenye kelele
Umeelewa?
Asante.
naondoa hii live.
Endeleeni, endeleeni.
Niambie kama bado nikueleze tena.
Ushindi karibu.
Ile ya kwanza tulikuwa tunatafuta KG, lakini tunatafuta hapa.
Ushi.
Eh. Sawa kiongozi. Haya, tupo, endeleze na amani.
Yaani kuna ile pia nakuelezea haina.
Tulinde raia wenu. Naam. Naam, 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 naam.
Angalia
Nimerudi kwenye line.
ile si anataka ripoti hapa, ripoti hapa, anataka kujua hapa
Mirubazi. Kwema.
Tuendelee, tuendelee.
Jamani, habari za
Karibu ndugu yangu.
sawa. Haya, na mama anataka
unanipigia naongea na kituo cha polisi na wadhihaki.
so moja 1 kg is equal
Mimi mchokozi. Ndugu zanguni, kama mnavyojua sisi hakuna kinachoturudisha nyuma, hata kifo kimesha kuturudisha nyuma tarehe 29.
moja wa times huwa ni Haya, sasa tunataka kujua
Mimi yangu machache, mimi nashukuru kwa kuwa bado uhai tunao, tunashukuru kwa kuwa bado hali tunayo na nia tunayo.
hapa 40 itakuwa kilo ngapi? Sasa hii wacha tuandike hivi hapa kwa half, kwa sababu cross multiplication kama kawaida.
Mimi niwakumbushe wajibu wa kila mmoja ni kuamka tarehe 6 kwa muda ambao utakuwa unakaribia tarehe 7.
Sawa baba, cross multiplication kama hii tuta times na hii hii ile nyingine hii wache ikule tu hajachika, wakati tulikuwa tuna multiply na hii tuta divide, sawa baba.
Tulie na Mungu kwa vitendo. Aliyetudhulumu tunaye na tunamuona, tusimwache aende.
So tutapofanya hivi hii tutaenda na hii, hii itaenda na so tutafanya hivi 1 kg
Kutoka kwetu ndo kuishi kwetu. Tukimwachia aende atatuumiza zaidi. Aliumizwa babu na baba na mimi naumia na kizazi changu kitakuja kuumia.
1.5.
Kwa hiyo sasa mimi kama Ushindi nimeshajiandaa, siko tayari kuendelea kuumia chini ya wadhalimu ambao wametuibia kwa miaka mingi wakaendelea na vitisho.
Oh, ati yeye
Mimi siko tayari.
eh
Yoyote Mtanganyika ambao ana maumivu, anajua anahitaji kupambana nchi, tarehe 6 usiku mimi nitakuwa niko hewani kwa ajili ya kupambania taifa.
mahitaji yako si
Hapa
Vyovyote, chochote kitachotokea, nikiwa napambania taifa niko tayari. Ndugu zangu, nawapenda. Vitendo vitumike kuliko maneno. Sitaki kuwa mwenye maneno asiyokuwa na vitendo.
kilo moja
Mimi nahitaji kuwa mwenye vitendo.
na hapo nitakuwa ni
Najua tuko wengi, tutashirikiana katika kulikomboa nchi. Mungu awabariki sana. Asanteni. Tuko barabarani.
lakini ikiwa huu
Sawa mzee wa barabarani. Tito karibu kaka.
ikiwa chini ya hii, ukiambiwa how many have, ukiambiwa how many
Tito, Tito, Tito.
sema asante.
Tito wewe, Tito.
Yangu.
hii kwa watu wanafanya ile
Mwanaharakati pia huambii kwamba tap tap.
kwa
Hakikisha unapoingia una tap tap kwa wivu mkubwa, uwe na wivu na taifa lako. Mwanaharakati huambii tap tap. Kwa nini uambiwe tap tap? Mpaka usianze kukukumbusha tap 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 tap. Hizo sio habari. Mwanaharakati ukiingia ufanya unachoweza. Ukiweza kutapu fanya, ukiweza kushare share. Hakuna mtu wa kukwambia tap tap. Hizi live zinashushwa sana. Mimi leo unaniona hapa nimeshashusha live zangu zote zimeshushwa. 7 7 usiku saa 6 tutakutana barabarani. Tutakutana barabarani, sababu za kuandamana tunazo, uwezo tunao, nguvu tunazo. Hatuwezi tukawa na watu 300 ambao wanatuzidi, ambao tukasema eti wanatuzidi nguvu. Tanganyika na watu milioni 70, haiwezekani tukawa na watu 100 au 300 wakawa wanatuteka. Leo hii wanatuambia kalale, utalala, wanakuambia utalala wapi, nani wakufa, nani aishi. Haiwezekani. Hatuwezi kuwa na taifa la namna hiyo. Hiyo sio taifa. Kwa nini tuwe na taifa ambalo no, kikundi cha watu kinaamua nani aishi, nani asiishi, nani wakufa, nani asife? Hiyo haiwezekani.
Haiwezekani. Ni lazima tuingie barabarani tuitoe CCM. Sisi adui yetu ni CCM. Adui yetu ni CCM. Nyinyi wapumbavu mno comment ujinga, mnatakiwa mtambue wasenge wakubwa nyinyi. Ni ubongo wenu mlio na utindio wa akili, hamuwezi mkaa mnamtetea muuaji. Mmetoka huko mmeshiba kande, wengine mnaishi kwenye vyumba ambazo ni mbavu za mbwa. Hamwezi mkatuambia sisi, mnakuja kutuambia mnaandamania nini? Hamna hoja. Mkitaka njooni kwa hoja kwamba kwa nini mnapinga maandamano. Sisi tuna hoja, tuna hoja kwa nini tunaingia barabarani. Tunaingia barabarani, tunapinga utekaji, tunapinga mauaji, tunapinga maisha mabovu ya Mtanganyika, tunapinga elimu mbovu, tunapinga huduma mbovu za hospitali. Leo hii ukienda hospitali wanakuja wanakuwekea upuuzi. Ukienda kwenye x-ray.
Constable Kenya